Yaani glaukoma. Wiki hii washikadau mbalimbali wakiongozwa na maafisa wa afya katika kaunti ya Nairobi pamoja na hospitali ya macho ya Agrawals yameanzisha kampeni ya uhamasisho hapa katika kaunti ya Nairobi, wakiomba Wakenya kupimwa macho mapema ili kujua hali yao. Aidha, wataalam ama wa hao wameanzisha kliniki katika afisi za kaunti hapa jijini Nairobi ambapo wanatoa masomo na zaidi kutatua matatizo ya macho ambao walionayo watapata vipimo vya bure kwa muda wa juma moja.
And screening is good because we are looking at preventive services where we want to prevent somebody from getting the actual disease. So screening is important, as well as having the curative services.
Glaucoma, as my senior mentioned, it's a very silent thief. It can take our vision and take our life also.
I'm here to create awareness on the disease and to improve uptake of eye care services in the country as a whole. It is largely asymptomatic at the early stages, and it affects the population above 40 most commonly, and Africans are known to be more susceptible to glaucoma than the rest of the population.
As we celebrate Glaucoma World Week, we also have partnered with Maya Hospital because, as earlier speakers have spoken, that diabetes is also one of the causes of glaucoma.
Na mfanya biashara Irungu Nyakera amedai kuwa hoteli yake.